Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, hakikisha unabonyeza neno subscribe cha hapo chini pamoja na kubonyeza alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kipindi kila pale tunapoposti video yetu. Tupo katika kipindi chetu bado cha mahusiano. Kwa nini ndoa nyingi zinavunjika katika kipindi hichi? Hali ya kuwa babu zetu na bibi zetu nyuma waliishi miaka 30 katika ndoa, wengine waliishi mpaka kufa kuzikana. Iweje sisi leo vijana tunaishi miaka 4 5 tu katika ndoa, hata mwaka haufiki ndoa zinavunjika. Sasa leo nipo na kijana wetu hapa Muhammad ili atuelezee kwamba ni sababu gani ambazo ndoa nyingi zinavunjika sasa hivi. Vipi hali?
Nashukuru Mungu. Habari za kwako?
Namshukuru Mungu, habari tangu jana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
Na bado nakuandama sana maswali.
Lazima uniandame kwa sababu ndoa ni jambo ambalo ndo lilojenga dunia. Yaani watu wote unaoona duniani wanahangaika, yule anatoka asubuhi, yule anatoka jioni, yule anatoka usiku, yule ananang'anya, yule anadhulumu, yule anafanya hivi, ni kwa sababu ya kitu kimoja tu, ni kwa sababu tu ya familia. Na hapa ndo utakapoona kwamba mtu aliyekuwa hana familia na mtu mwenye familia ni watu tofauti. Hata mtu baada ya kuoa au kuolewa ni tofauti na kule alikotokea alipokuwa hana familia.
Okay, leo tuanze na hapa. Wazee wetu wa zamani walivyokuwa wanataka kuoa, sawa, walikuwa sio kama sisi leo. Leo namkuta kijana mwanamke ambaye anataka umuoe, kwanza anaanza nayo mahusiano kabla ya kwenda kumchumbia. Ina maana hata ndoa ikija kufanyika wameshajuana zamani kimwili na kila kitu. Wanafikiri hili alisababisha kama ndoa nyingi kuvunjika?
Hilo linasababisha kwanza, kidini halikubaliki kwamba mtu ambaye unataka kumuoa kwamba kwanza mkutane kimwili, kidini halikubaliki. Na baadhi ya wengine wakaenda mbali wakasema hata hiyo ndoa yenyewe itakuwa ni mtihani. Lakini swala la uchumba katika Uislamu limeruhusiwa, ni swala ambalo limeruhusiwa, lakini kwa misingi ambayo dini imeruhusu katika huo uchumba ambao heshima mwanamke unaenda kwao na wazee wake wanakuona, na sio kama mnakaa faragha, tunaelewana eh? Na tayari familia zishajuana, na sio wewe na huyo mwanamke kumchukua kwenda katika maeneo ya faragha au kwa sababu ndio kushaposa tena au ndio ni mchumba wako, kama wanavyofanya mpaka saizi jamii za Kiislamu wanafanya mambo kama wasiokuwa Waislamu, unamchukua alafu na wazee nao hawasemi kitu, unaenda naye sehemu. Hilo pia linapelekea kwa sababu binadamu unapokaa naye inakuwa anakopi ile tabia yako. Kwa hivyo anapokopi ile tabia, wewe inakuwa anakusoma. Sasa anapokusoma huwa ndo anaanza kukupima. Sasa akianza kukupima ndo vile anaanza kukufahamu jinsi vile ulivyo. Zamani ukitaka kuoa, na wanatuhadisia mababu zetu na waliopita, unaweza ukatoka zako kwa mfano Kikwajuni, unakwenda kuoa Chwaka la mwanamke humjui, na yeye maskini hajui chochote, na wewe hujui lolote katika ndoa, bali ni mtu tu, kwa sababu ndoa tayari ushafikia muda, mwanamke humjui naye hakujui, nyote hamjui lolote katika masuala ya ndoa. Lakini sasa watu wengi wanakuwa au takriban wote, japo sio wote kwa mabadhi asilimia 100, lakini asilimia 95 watu wengi wanaingia katika ndoa kila kitu washakijua. Hii ni kutokana na sababu kubwa ya utandawazi, kwamba watoto wa kiume na watoto wa kike wanapewa simu wadogo, kiasi kwamba vile ambavyo wanachukua mambo katika simu, baadaye yale wanakuwa wanayafanya kimatendo, na pengine mzazi hajui. Hapa wazazi wanakosea, kwa sababu huwezi ukampa simu mtoto mwari, na hata huyo mtoto wa kiume pia anayekumpa simu bado muda haujafika, kwa sababu naye pia atajiingiza katika vitendo viovu. Zamani ukitaka kupiga simu uende posta, yani ukishafika kule ndo unapiga simu, lakini sasa wazee wanawachimbia makaburi watoto wao, wanawapa masimu makubwa kiasi kwamba mtu mpaka ikifikia kuolewa kashajua kila kitu, huku akifikia kuoa kashajua kila kitu. Hili ni tatizo. Wazee wa zamani hawakuishi hivi, na katika muda huu ukiwa katika hali ya kwamba unataka kuishi kama vile walivyoishi wazee wa zamani, basi watu wengi watakuona mshamba, kwa sababu ukifanya kitu kinavyotakiwa watu wengi wanakuona kama we ni wa ajabu. Maana yake ni kwamba watu wa zamani walikuwa wao wanafika mbali kwa sababu tayari walikuwa hawana yale mambo ambayo yanawashawishi kwa kupitia mitandao. Lakini sasa kila kitu kinakuwa watu wanachukua katika mitandao halafu wanafanyia kazi.
Kwa hivyo hii inakuja kusababisha baadaye hata ile ndoa kuvunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maadili yanakuwa yanapotea.
Kwa wazee sasa hivi maadili wao ndio wanaobomoa kwa watoto wao.
Naam, wazee maadili baadhi, sio wote, lakini 90% wazee maadili wanayavunja wenyewe wao, na wala sikae wakapiga kelele na wala wasikae wakaongea juu ya hili, kuanzia mpaka mavazi. Naomba tuangalie katika jamii, lakini pia tuangalie katika masuala ya mitandao na matumizi mbalimbali. Mzazi wewe mwenyewe ndo unanunulia mtoto wako smartphone, anakwenda kuanga. Kwani lengo la mtoto wa kike simu ni nini? Mtoto wa kike simu yani maana ya simu ni nini? Mbona zamani watu walikuwa wanakaa mpaka wanaolewa hawana simu na wala hakuna tatizo lolote. Tunaelewana? Yani yeye lengo lake ni nini? Yani target yake, vision na mission ya simu kwa mtoto mdogo, anakula kwao, unamvisha tayari, umempa makazi, ni nini? Hakuna chengine, anakula anashiba, ni kuangalia tu mambo ya ushenzi, alafu na yeye tayari kwa sababu ni binadamu anakula anashiba, na yeye baadaye anatamani tayari anaingia kule bila yeye mwenyewe kujijua. Na nitaka niwaambie wazee kitu hapa katika masuala ya mahusiano. Mwanamke ana sifa ya kufanya kitu miaka 100 au zaidi ya hapo, lakini usiweze kujua wewe uliye naye. Pengine unaweza wakajua wengine ambao kwa sio wewe.
Vipi hapo?
Maana yake mwanamke unaweza ukamuona katika nyumba, hususa hawa watoto ambao kwa wanakulia, tunaita watoto 2000, watoto ambao unaweza ukakaa naye ukamuona, nashukuru kupata mwanamke kama huyu, mtoto wangu kama huyu, yani ukhti ametulia, yani humuoni na tabia yoyote, yani anakuetia mtoto mzuri, hakuna shida, yani unamuona hakuna mtu, kiasi kwamba hata mtu akija akikwambia tabia ya mtoto wako basi utakuja pinga, kwa sababu kwa mule anavyokuetia. Kwa hivyo mwanamke ana uwezo wa kukuetia jambo tayari na ukamsoma katika mtazamo ule ambao kwamba anakuonesha wewe, kumbe ni tofauti kabisa na vile alivyo. Akili hizi wanazo wanawake, lakini mwanaume katika nyumba ikiwa na watoto mfano mabarobaro, akivuta bangi tu utajua, akiwa mwizi tu utajua. Sasa nataka kuwashauri kidogo wazazi kwamba wawe wanawapitia watoto wao kwa kuwapekua pekua mambo katika simu na hata kuwafuatilia, kwa sababu mpaka wakija wakijua tena ni muda ushapita, washaharibikiwa.
Miaka ishaenda.
Wanasema wanawake ili wajue mambo yao uishi miaka mingi zaidi ya nywele zao ambazo wanazo. Kwa hiyo ni muda mrefu sana. Watoto wazee wafuatilie sana watoto wao, hususan watoto wa kike na pia na watoto wa kiume, kwa sababu wanaweza wakafanya mambo bila mwenyewe kujua, na wewe unamwamini na ndani anakuonesha yeye ni mtu mzuri, hana shida wala hana tatizo lolote, lakini kumbe vile anavyokuonesha uhalisia hauko vile, yani anavyokuonesha yeye ni vingine na anavyokuwa yeye na tabia yake kumbe ni nyingine. Wanawake Mungu kawapa uwezo huo.
Kwa hiyo wazazi sasa waangalie watoto wao vizuri katika masuala mazima malezi na maadili, kwa sababu mtoto hasa wa kike naona kupua simu akiwa bado umri wake ni mdogo ni moja katika sababu kuja kuharibikia ukubwani hata ndani ya ndoa, si ndio hiyo?
Naam, ni kweli, lakini maadili na malezi pia hapana. Zamani unapokuwa, hii ni sababu ya nyingine. Zamani unapokuwa mtu anakwenda kuwa tayari anafunzwa kwamba mwanamme ukirudi anakurudi na mzigo, unampokea, unamsalimia, tayari kama ni maji ya kukogea pale unamweka maji ya kukoga na unamwekea chakula, mnakaa pamoja mnakula tayari, na unazungumza mambo mengi kuhusu familia, vipi watoto wanaendeleaje, fulani yuko wapi, fulani yuko chuoni, fulani yuko shule. Lakini leo maskini haya mambo yamepotea, kwa sababu wanawake wengi wanaolewa, sio wote, lakini anakuwa kidogo hayo mambo yanakuwa hawana, na hii pia inapelekea kuto kujitambua, kwa sababu watu wengine wanaolewa umri ambao kwamba ni mdogo. Mtu anajiingiza katika mapenzi ni mdogo, mume zero, mke zero, wote ni wadogo, akili hawana, hawajui nini mume zero, mke zero, tayari zero jumlisha na zero ni zero.
Mume sio
Kwa hiyo hapo hapana kitu tayari, kuanzia yeye mpaka hicho kizazi kitakachokuja, kwa sababu wote hawana akili, kwa sababu ndoa ni kitu kinachohitaji akili, ni kitu kinachohitaji ukisome. Tayari unakisoma kinakupeleka. Je, kama wewe huna kitu chochote kuhusiana na hilo? Watu wana pesa, watu wana pesa, watu ni watu wakubwa duniani tayari, lakini kwenye ndoa bado wanapeleka, ndoa inawapeleka, japo kuwa kila mtu hatosema mapungufu yake na hastahiki useme, lakini ndoa ni kitu ambacho kwamba watu wengi kinawapeleka na kila mmoja kinampeleka katika upande wake, kila mtu kinampeleka katika upande wake.
Kwa hiyo zamani wakati unakuja anatoka mke tayari au mume anakuja, unampokea vizuri, wazee wale wanakufundisha mume anakaa, yani ukiishi na mume ngoja na maneno mazuri, kuwa naye hivi, usiwe na tatizo. Lakini unaweza ukapita mtu hata hana habari sana wewe tayari, hata kusalimia pia muda mwingine pia asikusalimie. Hiyo zipo, ndio maana naziongea tayari. Kwa hiyo ni swali ambalo kwa kweli linashusha ile hadhi ya ndoa, kwa sababu katika ndoa mwanamke ana hadhi yake na mwanaume ana hadhi yake. Mwanaume ana hadhi yake na mwanaume ana hadhi yake, mwanamke ana hadhi yake na mwanaume. Japokuwa mwanaume ni bora, arjalu qawwamuna ala nisai, lakini na mwanamke kama mwanamke, maana yake wakikaa pamoja ajulikane huyu ni mume, huyu ni mke. Lakini leo hawa ambao kuwa ni wanaume nao pia vile vile naona wako chini, nafasi zao zimeibiwa na wanawake, na hii ni kutokana na kwamba wanawake tumewapa mamlaka yaliyokuwa si ya kwao. Lakini namba mbili ni kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaogopa wake zao, kwa maana ya kwamba wanaume wengine mtu kumwambia jambo hata kwa anamkataza mke wake kwa sababu anamuogopa, basi hamkatazi, kisa bibi atanuna. Sasa hii ndio inopelekea wanawake kuchukua nafasi kwamba mume wangu hata nikiongea kitu gani hanambii kitu, maana yake kashakupima, kwa sababu mwanamke ni mtu wa kupima katika maisha, mwanaume ni mtu wa kujaribu. Kuna kupima na kujaribu. Kupima inakuwa mtu anakuja hasa kabisa tayari kwamba akanambia nisifanye hivi, nitafanya litatokea nini? Yani anakupima. Lakini kujaribu ni kitu unaenda kama kugusa pap, halafu unarudi, itakuwaje kwani? Kwa mfano nampenda binti fulani, hebu ngoja nikimwambia ataniambiaje pap. Umeelewa? Mwanaume inakuwa anajaribu. Lakini katika masuala ya mahusiano tayari mwanamke yeye anaonesha dalili. Yaani mkazi ya mwanamke katika masuala ya mahusiano katika siku za mwanzo mwanzo ni kuonesha dalili. Sasa mwanaume yeye ni mtu wa kujaribu, kwa maana kwamba inawezekana anamtaka mtu fulani, lakini akaenda, akishaenda atasikiliza itakuwaje. Sasa ukishaoneshwa dalili, inategemea wewe zile dalili utarespondi vipi, utajibu vipi? Yani vile akishakuonesha ishara mwanamke, wewe utajibu vipi? Kwa hivyo hapo pia inategemea wewe na utaalamu wako, na inategemea na wewe tayari umelichukulia vipi hilo jambo. Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo unapelekea ndoa nyingi kuvunjika, tamaa. Tamaa ndio jambo kubwa kabisa ambalo kwamba linapelekea katika ndoa kuvunjika. Unamwona mtu unamchukua kwao, maisha yao unajua ya kawaida tayari, lakini inafika muda na yeye tayari kashamuona fulani ana jambo fulani, ndio anakuambia sijui na mie nataka niajiriwe, sijui nataka, ana mambo kibao kiasi kwamba kule kwao alipokuwa kwao yale mambo hakuwa nayo, lakini kashaingia katika ndoa ajifanya kama yeye tayari yeye ndo ambaye ndio anayeshughulikia familia. Sasa yeye kumbe anashughulikiwa katika familia, yeye anashughulikiwa ni mume, lakini na yeye anataka kujitia mama shughuli, anakujitia mama majukumu, mama nini, kwa sababu katika ndoa tuseme ukweli, mwanamke katika ndoa jukumu lake si kushughulikia familia.
Kumbe yeye anashughulikiwa
Hata akifanya anafanya tu kwa imani yake, kwa mapenzi na imani yake.
kwa mapenzi tu.
Lakini mwanamke ni mtu wa kulea watoto, akakaa nyumbani tayari akasikilizia mume anasemaje. Lakini kutokana na maisha yamebadilika tu, na wanaume hatuwajibiki katika masuala ya familia, na ndio maana wanawake wengine tunawaona jinsi wanavyohangaika na hawapendi, kwa sababu mwanamke nature yake si mtu wa kuhangaika. Japo ukisema hivi kuna watu watasema basi yule anataka mfumo dume, anataka mfumo gani? Sio hivyo. Hebu tuangalie nyuma huko wazee wetu walikuwa wakiishi vipi? Tunaelewana? Kwa hiyo sio mbaya kuwa na mke ambaye kwamba tayari naye anafanya kazi, mnasaidiana katika maisha, hilo sio mbaya. Kwa mujibu wa maisha yalivyo, sio mbaya, ni jambo zuri. Lakini hapa nazungumzia yule mtu ambaye tayari anataka tayari mambo ambayo kwamba kayatia kifuani, kayaona, au tayari anawaza vitu vikubwa kiasi kwamba hana asili navyo wala havioni katika mazingira fulani, kwa sababu tu fulani yeye labda alimsikia au aliona sehemu fulani. Hili ni jambo jingine, tamaa. Na hizi tamaa ziko za aina mbili, kuna tamaa za vitu na tamaa za mwili. Hizi tamaa za mwili ndio zinazopelekea mpaka watu wengine wakavunja ndoa zao. Naposema tamaa za vitu, kwa mfano mume wako hata baskeli hana, lakini wewe umepita mjini huko, labda mwanamke amepita mjini akamwona mtu labda ana gari kampa lifti, tayari kwa udhaifu wa wanawake tayari anaenda kumsaliti mume wake, kisa tukakutana na jamaa eti akamchukua katika lifti, na kumbe hajui hapa mjini watu wenye gari sio wale wanaoziendesha, wale sio za kwao, Wana fake life.
Wana fake life.
Wale watu wanaocheza mabao wale mijini, wale wamevaa kanzu zao, wamevaa misuri yao, wanacheza mabao ya kete, wale ndio wenye maisha. Sio wao unaona wana magari, hawa wameazima na hawa wanatumwa. Sasa wanawake wengi nafumbua macho hawajui swala hili mjini. Yaani wale unaona wana gari zote zile gari za abiria za mzigo ni wachache ambao kwa ni za wale ni watu wanatumwa. Kwa hivyo ukimwona mtu tayari unaanza kujigonga gonga, kumbe maskini gari wala sio ya kwake yeye mwenyewe anatumwa. Kumbe maskini hata maduka pia mtu sio ya kwake, kumbe anatumwa tu maskini. Sasa bila kufikiria unajiingiza kwenye mkenge katika jambo ambalo kwamba hulijui. Wale wanaopita asubuhi umeona wamecheza, wanatandika, wanacheza bola kete, wanacheza drafti, wale ndio wenye maisha na wale ndio wanaotuma wale watu ambao unaona wewe asubuhi wanatoka na gari, wanatoka na hivi. Hata wenye maduka ndio wale, lakini na magorofa. Lakini watu siri hizi hawazisemi kwa sababu watakuja kosa nafasi zao, lakini kiukweli ndio iko hivyo.
Basi nikushukuru sana, mimi naona muda umeenda, mada ni ndefu, lakini zitakuja video nyingine mbalimbali ambazo zinahusiana na mada kama hizi. Sasa hivi tumombe Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi na tena tukutane katika vipindi vinavyofuata mbele kwa ajili ya kupata madini kama haya. Watu wengi ndoa zao zinavunjika kwa sababu nyingi sana, na ndoa ina uwanja mkubwa sana, na ndio maana leo nimemtafuta Bwana Muhammad hapa kwa ajili ya kutupa mawili matatu yanayohusiana na masuala mazima ya ndoa na mahusiano. Lakini tuko naye katika vipindi vinavyokuja mbele, natumaini mtapata mengi sana. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Bongo Media, lakini pia bonyeza na alama kengele, weka comment yako chini hapo kuhusiana na madini ambayo yametoka leo hapa kwa kijana yetu Muhammad. Muhammad, una lipi la mwisho la kuambia ndani ya sekunde 10 tu?
Asante sana. Neno la kuambia vijana wenzangu, neno la kuambia watu ambao tayari washaingia katika masala mazima ya ndoa, wasikurupuke.
Wasi?
Wasikurupuke wakati utakapokuwa, usikurupuke na wala usioe kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Siku zote ndoa ni mule ndani, sio nje. Kwa hiyo vijana wenzangu, watu wazima, kaka zangu tayari, tunatakiwa tunapotaka kufanya swala la ndoa tusikurupuke ili tukaja tukaharibikiwa baadaye. Tujipange, halafu yule utakayemuoa umfahamu zaidi na wewe akufahamu, kwa sababu suala la ndoa si suala la leo wala kesho. Maana yake hata utapita kwa jamaa na ndugu, watu ndo wanavyofanya. Kuna maeneo huwezi ukapewa mke bila wewe kufuatiliwa. Yaani umekwenda kuposa au unaenda kuposa, unaambiwa subiri, utapewa jibu baada ya mwezi, maana yake unafuatiliwa. Mpaka sasa hivi sehemu hizo zipo. Kwa hiyo vijana tunatakiwa tusikurupuke, lakini pia tusome kabla kuingia katika hiyo ndoa ili mambo yasiharibike kama ambavyo yanaharibika katika wakati huu. Asante sana.
Bana, mimi nikushukuru sana, tukutane tena katika vipindi vinavyokuja next time.